Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao utachezwa Jumatano ya tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2022, ambapo Young Africans Sports Club wamesema kwamba ni siku maalum kwao, kwa maana wanakwenda kucheza mchezo wa mwisho kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa msimu huu wa 2021 2022. Na tunafahamu ya kwamba Young Africans Sports Club ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2021 2022. Kilichobaki sasa hivi ni mechi kadhaa kwenda kukamilisha ratiba. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, JF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Niko na mwigizaji wa filamu za kibongo, lakini pia hususan katika swala zima la uchekeshaji na mwanachama wa Young Africans Sports Club, Mboto Haji, unaweza kumuita Mbotonyo. Baada ya ubingwa bwana kwa Yanga, hatukupata nafasi ya kuzungumza naye. Naona furaha ilikuwa ni kubwa zaidi, kwa hiyo tukapishana. Sisi tukaenda kushoto, yeye akaenda kulia. Mboto, ukoje?
Mimi niko mzuka sana.
Mambo yako vizuri?
Bie.
Hii bie manake nini sasa?
Bie ni nzuri tu. Yaani Mkongomani ukimwambia tu mambo vipi anakwambia bien. Ndo ile solo la bien.
Wanakuuliza watoto wako bien.
Wako bien na sisi tuko bien.
Baada ya ubingwa mwenzetu ulienda upande gani sasa?
Kwanza mimi nilikuwa uwanjani. Hilo linatakiwa litambulike, nilikuwa uwanjani na ilikuwa ni siku moja kabla ya mechi, ilikuwa ni birthday yangu mimi. Ilikuwa tarehe 14. Tarehe 15 vijana wakasema watanifanyia shughuli, lakini pamoja na viongozi wa Young Africans akiwemo bwana Hersi Saidi na wenzie, wao walisema kwamba Mboto, mechi ya kesho, no, ilikuwa siku mbili kabla, wakasema mechi ya kesho kutwa tunaenda kucheza mechi na Coastal Union. Ile mechi tunatarajia kushinda goli 3. Katika zile goli 3, goli moja tutakupa wewe, goli moja tutampa baba na mama, na goli moja tutawapa watoto wako. Iwe kama nani. Lakini endapo tutashinda 4 na 5, basi tutaangalia wa kuwapa ikiwemo majirani zako na kadhalika. Tukasema basi vizuri, hakuna shaka. Nikasubiri ile mechi ichezwe, mechi ikachezwa. Baada ya hapo sasa tuko honeymoon.
Mko honeymoon na mnamaliza lini?
Tuna siku 7 sasa hapa, na nafikiri siku ya 7 ndio inaisha kesho Jumatano ndio tunamaliza.
Baada hapo shughuli nyingine zinaendelea.
Tunaendelea na mambo mengine kama kawaida, na ofisi za GSM nasikia baada ya mechi ya mwisho kabisa wafanyakazi wa GSM watapata mapumziko ya siku 3 hadi 4 kuto kufanya kazi, wakae tu majumbani na watalipwa pesa zao zile posho walizotakiwa kulipwa kila siku. GSM wamesema wao watalipa kwa zile siku watakazokuwa wamekaa nyumbani.
Wanafanya nini yani?
Wakae tu nyumbani wapumzike, wafurahie tu ubingwa.
Wafurahie ubingwa.
Mashabiki au wafanyakazi wa GSM Company wameambiwa wote wahakikishe hivi. Sasa mule ndani kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa timu mbalimbali, lakini wao pia wameamua kusema kwa sababu ya hilo lililotokea wanaamua kujiunga rasmi na wananchi. Kwa hiyo sasa baadhi ya wale wafanyakazi wa GSM ambao ni mashabiki wa Makolo, sasa hivi rasmi watakuwa wananchi.
Bwana pale mbona kwa haraka haraka kama ananijia Ommy Dimpoz hivi?
Yupo Ommy Dimpoz na wengineo wao wote hao. Ommy Dimpoz nafikiri atasign kesho kutwa kujiunga na kundi la wanachama wa Young Africans, kwa sababu
Saini kufanyeje? Ommy Dimpoz huyu mwana Msimbazi.
atakuja Yanga na ndio huo makubaliano, kwa sababu yeye hata yeye pia ile mapumziko ya siku 4-5 yanamuhusu.
Haya, magoli yalikuwa ni matatu. Fiston Kalala Mayele akifunga magoli mawili, lakini Chico Ushindi akifunga goli moja. Watu walikuwa wanazungumza mengi sana kuhusiana na Chico Ushindi. Kila mmoja alikuwa anamchambua kwa vile ambavyo yeye anavyoona, hata kwa mashabiki pia baadhi ilifika hatua wengine wanasema bwana, mbona kama hivi Tanzania imemkataa. Wewe baada ya kufunga lile goli, wewe ulilichukuliaje lile goli? Lakini pia una kipi ambacho kikubwa ulikiona kwa Chico Ushindi?
Mimi siku zote hata pale ambako huwa tunakaa tuna desturi ya kuzungumza, watu wanazungumza na kuhusu swala la kukataa watu halikuanza kwa Chico, lilianzia kwa Chirwa. Nakumbuka Watu walikuwa wanamkataa sana Chirwa, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Alipokuja kushinda, alipoanza kushinda, baadaye Chirwa anaondoka, watu ndio wanasema oh, kwa nini anaondoka na nini na nini, kwa nini Azam amchukue hivi? Umeona bwana. Lakini mtu mwingine alikuwa Eritie Beneza Makambo, naye pia alikuja na staili hiyo hiyo. Wakati yuko uwanjani katika kucheza mpira alikuwa hafanyi vizuri. Hata Chico pia, Chico yeye amekuja akiwa na majeruhi. Na mimi nawaeleza watu siku zote kwamba mchezaji mzuri unamuona katika upokeaji wa mpira, anavyopokea mpira na anavyoweza kuusambaza mpira, basi unaona kabisa huyu ni mchezaji na anafanya vizuri kabisa, unamuona kabisa. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yapo ya kibinadamu ambao wanakosea mtu yoyote yule. Kuna siku nyingine kina Feisal Salum mwenyewe hawaamki vizuri, kuna siku nyingine. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tumezoea kuona kwamba mtu akiingia basi afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi. Kuna leo itamkubali huyu, itamkataa yule, kuna siku itamkubali yule, itamkataa huyu. Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo mimi kwa Chico sina mashaka na Chico. Kama ataendelea kuwepo bado mimi nitakuwa muumini wake vile vile. Kama akianzisha kanisa
Akianzisha kanisa utakuwa muumini.
nikawa muumini wake.
Na katika lile panga la toa ingiza huyu, unatamani Chico aendelee kuwepo?
Endapo atabaki, kwa sababu hilo ni jukumu la watu wengine, nitaingia kwenye taaluma za watu wengine. Kuhusu swala la kusajili nani aje nani aondoke, hiyo ni taaluma ya watu wengine. Kwa hiyo endapo atabaki, mimi nabaki na mchezaji anayekuwa wa Yanga, mimi nitakuwa ni shabiki wake pia, kwa sababu mimi ni mwana Yanga na nitabaki kuwa kila mchezaji wa Yanga natakiwa nimtetee na kumlinda kama jeshi la polisi linavyolinda raia na mali zao.
Umezungumzia hapa jeshi la polisi na mnakwenda kukutana na Polisi Tanzania, na ni tarehe 22 mwezi wa 6 2022, dimba la Benjamin Mkapa pale, ikiwa tayari mmeshakuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa itakuwa ni mchezo wenu wa mwisho kwa Yanga kwenda kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa ikiwa mko nyumbani kwa msimu huu wa 2021 2022. Na nimeona pale viongozi wa Yanga akasema kwamba itakuwa ni siku maalum sana, na amewaomba washabiki na wanachama wa Yanga kujitokeza kwa wingi. Ukiangalia huu mchezo Mboto, unaupa uzito kiasi gani?
Ni mzito sana kwa sababu unakutana na mtu ambaye mlinzi wa taifa lako. Jeshi la polisi ni walinzi wetu. Kwa hiyo tunaenda kukutana na walinzi wetu. Ukiwafunga wanaweza wakasema oh, basi sisi hatutowalinda tena. Kwa hiyo tuko kwenye makubaliano na kuangalia tunafanyaje. Akitushinda tutafanya kama tulichowafanya wenzao, tutawafunga tu. Kwa sababu kufungwa kwa Polisi Tanzania ni kama kifo. Wandengereko wanasema kifo kimbonaga. Kifo kimeumbwa. Kwa hiyo wao kama wao wanaweza wakakutana na hii hali. Watuone tu wategemee tukiwa tumeamka vizuri ndo tunaweza tukaitafuta draw. Sisi tukahangaika kuitafuta draw kwamba jamani tusiwafunge. Kocha anaweza akawa mkali kidogo, wewe nani usiende, Mayele rudi, Mayele. Lakini sasa vile vile kuna kombe jingine ambalo sisi tunalipambania sasa hivi. Tuna kombe, tulikuwa na kombe la ili la NBC, lakini tukawa tuna kombe la FA, lakini tuna kombe jingine la tatu ambalo wanaligombea Mpole na Mayele. Ili ni kombe la tatu na la mwisho. Kwa hiyo sisi binafsi katika la mfungaji bora tunachokipambania mpaka sasa ni kuhakikisha kwamba tutaangalia je, nani awe nani, Mayele awe mfungaji bora, yani tuangalie uyanga wetu au tuangalie taifa.
La mfungaji bora.
Tukirudi kwenye utaifa basi tunaweza tukampa Mpole, lakini tukirudi kwenye uyanga na huko ndo tumebezi sana, tunataka Mayele achukue, basi anaweza akachukua Mayele.
Lakini kwa namna ambavyo unaona hizi mbio za ufungaji, maana akifunga George Mpole, ukisikia Geita Gold anacheza huko, watu wanauliza George Mpole vipi huko? Ah, bwana kashatia nani nyavuni huko. Ukiangalia Mayele naye vipi huko? Sasa hivi ana 16 kwa 16. Wewe namna ukiwa unaangalia tu unaona kama nani hivi anaweza akachukua kiatu.
Mara kwanza ilikuwa George Mpole alikuwa anatangulia, alikuwa yeye ndo anatangulia na anafunga goli, Mayele anakuja kurudisha. Sasa hivi imekuwa sasa yeye ndo anarudisha. Kwa hiyo yani waombe Mungu sana mechi ya kesho Fiston Mayele asifunge, lakini kama Mayele atafunga, akifunga kuanzia goli mbili tayari ni tatizo kwao. Yani akishaachwa tu goli mbili, kwa sababu tunaenda kwa mtindo huo wa goli moja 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 basi, na tutaangalia kwa sababu itafikia hatua kwamba wataangalia ye kama wako wote wamefungana katika timu zao wakati wanakutana, nani alimfunga mwenzie? Mayele bado atachukua yule yule tu. Yani hakuna jambo jingine hapo, ni Mayele ni yule yule, oh ni yule yule.
Ila Mboto bwana. Mboto watu walikuwa wanazungumza wanasema kwamba bwana Mayele hajawahi kufunga magoli matatu, hata magoli mawili basi ni ya kutia maji tia maji tia maji. Sasa baada ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, Mayele alifunga magoli mawili kiasi ya kwamba washabiki wa Yanga akasema yes, Tunataka vitu viendelee hivi. Sasa hizi mbili mbili unahisi zitaendelea hivyo na mwisho wa siku hata ataanza sasa kufungua zile tatu tatu.
Ile kufunga goli moja ni makatazo ya viongozi wake wa timu. Timu yake wamemzuia asifunge magoli mawili hadi matatu kwa sababu hilo goli moja limeleta gharika kwa watoto wanapiga zile mayele style, kwa watu wazima. Na kama uliona hata mzee nani wa Simba Mchacho nafikiri aliwahi kupiga, nafikiri kama mtakipata kile kipande mkikiweka itakuwa bora zaidi. Anapiga zile mayele style, anatetema mzee nani, kama goli moja alikuwa anafanya vile.
Anatetema naye.
Viongozi wakasema hili kama mtaruhusu ashinde mbili hadi tatu, tatizo hili wanaweza watu wakafa. Mtu anaweza akatetema hadi ile sasa kutetema kukapitiliza mtu akafa. Kwa hiyo kuangalia afya za wananchi za wa Tanzania, wawe wa Simba wawe wa timu gani, ili kulinda afya zao ni pamoja na kuangalia Mayele asifunge magoli mengi. Lakini sasa tunapoona maneno yanakuwa mengi, na hata hivyo juzi Mayele amesemwa na viongozi wa Yanga kufunga goli zile mbili, alipata kusemwa semwa kidogo kwamba ni tabia gani umefanya na nini, sisi tulishakukataza hii tabia. Kwa hiyo hatutegemei kuya moja tu, hatutegemei tena kuyaona yatatokea kwa Polisi Tanzania.
Kwamba itakiwa afunge goli moja.
Hatutegemei tena kuona, endapo yatatokea basi tutaona ni jinsi gani ya kumwadhibu Fiston Kalala Mayele. Haturuhusu yeye ashinde goli kuanzia mbili.
Jamani, jamani, ni kipindi cha usajili. Kila timu sasa hivi inakusanya wachezaji ambao wenyewe wanaita majembe, wanasema msimu ujao basi itakuwa ni kukata na shoka. Yanga tumeshaona wameshaanza kushusha vifaa. Tumemwona Lazarus Kambole, unahisi ataongeza kitu ndani ya klabu ya Yanga?
Kambole ni mchezaji mzuri sana, na ukiona tu kocha anachagua mchezaji kwa sababu tulikuwa tunafanyaga kosa mwanzo, anaondoka kocha alafu tunamsajilia sisi, lile ni tatizo. Anasajiliwa huku nyuma, mambo yanakwenda, ambalo hili tatizo sasa limerudi kwa ndugu zetu. Sasa hivi na maana hawana kocha, wanasajili wao sasa. Kocha akija anakuja na mifumo yake, lakini wachezaji amewakuta. Ni kama kilichotokea kwa Pablo. Pablo ni kocha mzuri, mimi nakubali. Ni kule kutokuwa na combination nzuri baina yake yeye na wachezaji aliowakuta. Kwa hiyo kocha anaposema anamtaka huyu, ukiona ni point hata mimi akasema Mboto ni mchezaji mzuri, basi mimi ni mzuri zaidi.
Wacho kacheza.
Ni waniache nikacheze. Kwa hiyo Kambole ni mchezaji mzuri mwenye kiwango kizuri, na wengineo wote ambao wamesajiliwa ni wana uwezo mzuri sana sana.
Na Wakati Yanga mmeshusha Lazarus Kambole, mtani Simba Sports Club amemshusha Moses Phiri, wanakuambia mshambuliaji mwenye magoli ya hatari ya kutisha.
Alikuja Banda, maneno yalikuwa ni hayo hayo. Sasa hivi washaanza kusema kwamba Banda hatufai, sijui afanye nini.
Mbona anasema na Banda wa kafu wa kimataifa?
Banda bado uwezo wake, na wanaosema maneno hayo ni mashabiki wa Simba. Mimi sio mfuatiliaji wa mechi za Simba, huwa sikaagi kuangaliaga mechi za Simba. Kwa hiyo hata wao pia wanachokilalamikia ni kwa sababu wanaona wachezaji wao wanalalamika. Kwa hiyo usiangalie mchezaji akafunga goli moja katika mechi au akafanya hivi katika mechi basi ikawa nani. Hata hao waliokuja pia walifanya hayo hayo. Sio, unanielewa?
Kwa Moses Phiri hataongeza chochote bana.
Moses Phiri ni kama Moses Klola tu, yule mchungaji. Ni wale wale tu, ni kama Abdalla kumuita Dula, yani hujabadilisha jina. Kwa hiyo ni wale wale tu, ni Moses Phiri ni yule yule, na atakuja kwenye timu ile ile ambapo pia hajachukuliwa na kocha wa timu kuletwa pale, amechukuliwa tu na baadhi ya watu wameamua kumchukua kumweka pale. Sasa jiulize, kocha atakapokuja, je, alikuwa na plani na huyo mchezaji?
Wanasema Sako yule ambaye aliingiza magoli mawili, magoli bora katika michuano ya kombe la shirikisho la Afrika. Na ndo huyo sasa hivi Sako tunaona na uamsha pale, anauasha kweli kweli. Wanasema bado hajaonyesha yale makali yake, na msimu ujao basi mtakipata cha mtema kuni.
Anaondoka. Lakini nilipata tetesi hizo kwa watu wa Simba, wanasema anaondoka,
Anaondoka wapi sasa? Anauzwa au?
sijui anauzwa, sijui anajiuza, sijui, lakini anaondoka kwamba hawezi tena kuwepo. Mashabiki wa Simba wenyewe wanasema hatoweza kuwa na wao, kwa hiyo wanataka kumpa mkono wa kwaheri kama walivyomwaga brother nani Bwalya.
Rally Bwalya.
Kwa hiyo ndio yale yale, hata wao pia ameondoka.
Lakini nayo pia wawa pia wameshatangaza.
Lakini pia mimi bado narudi, tukiacha tu ushabiki, tukuzungumzia mpira, kilichotuathiri sana sisi Young Africans kipindi cha nyuma ni ile ondoa ondoa kocha ile. Unamuondoa kocha, labda msimu umeisha, kipindi cha usajili, analetwa kocha mwingine ambaye hajawasajili hao wachezaji. Kama Pablo hakuwasajili, mimi yule bwana nitamtetea hadi kesho. Hajasajili hao wachezaji wa Simba. Amekutana na matusi hayo ya mashabiki kwamba hawezi, afanye nini, afanye nini. Bora angekuwa fulani, bora angekuwa fulani. Usiseme bora angekuwa fulani.
Kwa Pablo Franco Martin bado anabaki kuwa kocha bora.
Ni kocha mzuri sana. Mimi tukiacha ushabiki, ameondoka tu kwa matakwa ya watu. Kama unamuondoa yeye, basi ondoa na benchi zima la ufundi. Kuna watu pale pia wataki kukaa. Kuna watu ambao dokta atabaki yule yule, anaondoka kocha na watu wake wengine. Dokta anaweza pia akawa na mapenzi yake na watu wake anaowataka. Pia akawaambia tu watu wake kwamba fanya hiki, fanya hiki. Pale pana shida kwenye benchi la ufundi na uongozi. Hawa hili jambo kidogo linaathiri sana timu zetu hizi.
Kupenyezea taarifa, kuna kocha kimataifa, kocha wa dunia anatua Msimbazi hapa.
Yeye ndo amemsajili Fili. Yeye ndo amemsajili.
Si ndo wamesema sasa, na kuna nafasi pale ya kocha mkuu.
Alikujaga kishingo hapa. Unamkumbuka?
Shingo ndo na.
Kuna kocha hapa kabla ya huyu Pablo nafikiri. Kuna mtu alitoka hapa.
Sasa hivi yuko wapi?
Yuko huko. Kwa hiyo hata watu wanaokuja wanakuja ni watu ambao sio watu wabaya, ni watu wazuri, lakini wacheni muda, wapeni muda wasajili wao. Kwa mfano ukitazama wenzetu wale wa Senegal, timu ya taifa ya Senegal, kocha wao yule Cisse, sikumbuki Cisse nani, sikumbuki, ana rasta hivi. Yule kocha amekaa pale kwa muda mrefu sana. Alikuwa tangu ile Senegal inafanya vibaya, serikali yao wakasema tuna imani naye, mashabiki au wananchi wakasema tuna imani naye, shirikisho lao la soka wakasema tuna imani naye, wakamwacha. Kadri alivyokuwa anakaa akawa anazidi kuzoeana na hawa watu. Kuna muda unakuta wachezaji wengine wanaweza wakawa wanaleta dharau kwa sababu wana pesa kuliko huyo kocha. Kocha anaweza akawa mzuri lakini akashindwa kufanya vizuri kwa sababu kuna watu wanakutana nao wana hela zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo wanamdharau, wanampuuza, wanamtukana, wanamnyanyasa na kumfanyia vitu vingi vibaya. Kwa hiyo mimi bado nabaki kwamba hawa makocha tunapowatoa tu hakunaga sababu. Pep Guardiola alipoingia Man City, Man City ilifanya vibaya. Umeelewa? Ilifanya vibaya. Lakini uongozi ukasema hapana, asiondoke. Tumwacheni abaki. Akabaki na akafanya vizuri. Mpaka sasa bado huyu hapo anaendelea anafanya vizuri, kisha kuwa tishio. Kwa nini? Kwa sababu amefikia hatua sasa anazoeana na wale wachezaji, wamekuwa ni sehemu ya marafiki zake, sehemu ya ndugu zake. Kwa hiyo wanapoondoa ondoa au tunapoondoa ondoa makocha ovyo, lili nalo ni tatizo pia. Kwa sababu kocha anayekuja anakuja na mfumo wake. Je, amesajili yeye huyo mchezaji? Tunamuona leo Nabi Yanga ilifanya vibaya, Nabi akiwepo. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanatukana, wanalalamika, wanafanya nini, wanafanya nini. Mimi niliwahi kusema na mbele za watu nikamwambia asiondoke, apewe muda. Sio kocha mbaya huyu. Tukawa tunabishana sisi jukwani, huwa mara nyingi tunabishana bishana pale. Na sasa hivi kwa sababu Yanga tayari inaenda kuchukua kombe, tumeweka utaratibu mashabiki wa Yanga kuingia mapema zaidi, kwa sababu mechi ya saa 1 tunatarajia kuwa tunaingia pale saa 6 mchana hadi saa 5 asubuhi. Ndo tumepanga hivyo. Utaratibu huo tumeupanga ni vizuri zaidi kwa sababu tayari ni tunaenda kuwa machampion. Kwa sababu huu ushindi tuliopata na Coast, magoli yamefutwa yale. Kwa sababu yale magoli, lile goli moja hayapo kabisa.
Mmeafuta hapo kabisa.
Goli moja kwa sababu ya birthday yangu, uongozi wa Yanga walisema goli moja litakuwa la wazazi wako, moja la watoto, moja la kwako wewe mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo hayo magoli wameenda kuyagawa, hayapo tena kwenye TFF. Kwa hiyo sisi bado tunabaki vile vile. Yeah. Kwa hiyo hata Mayele pia naye tumefuta yale magoli yake mawili. Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi anaongoza Mpole, na tunajua Mpole atapitwa kwenye hizi mechi tatu zilizobaki.
Mboto, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ni maneno hayo ya Mboto Haji, mwigizaji wa filamu za kibongo hususan katika upande wa uchekeshaji, lakini pia mwanachama wa Young Africans Sports Club, tukiweza kupigana naye story hapa baada tu ya Young Africans kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2021 2022. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na faa, lakini pia mashine aina ya XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, Salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.